Ndio, naitwa Mtu Imara Mwamba Kachilo on this one, nikiripoti moja kwa moja kutoka eneo la tukio Kariakoo, na unacho nyuma yangu hapa ni vikosi vya uokoaji, majeshi yote yapo hapo. Mikakati ni kwamba wanatakiwa wahakikishe kila mtu ambaye yupo humo ndani anatoka akiwa salama na miili pia inatoka ikiwa salama, ikiwa katika hali nzuri. Nikukumbushe tu kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba ameongeza masaa 24 mengine kwa ajili ya kuendelea kuwaokoa ndugu zetu, kwa sababu kama wangeanza kutumia kijiko, wangeanza kutumia mitambo ambayo ni mizito, pengine ndugu zetu ambao wako hai wangeweza kuumia, wangeweza kupata madhara. Vikosi vya kila aina vipo hapa na kuna wanajeshi wengine wapo ndani kule, lakini wanaendelea kupambana. Vikosi vyote vipo hapa vinashiriki, na naweza nikakuonesha, labda unaweza kunifuata, njoo hivi nikuoneshe shughuli na kinachoendelea hapa. Naweza kuona mipango hiyo, mipango inaendelea. Unaweza kuona ndugu yangu vikosi hivi na eneo ndo hilo, na hiyo ndo njia ambayo makomando wanajeshi wanatumia kuingia kwenda kuwaokoa ndugu zetu. Kikosi hicho hapo kinapanga mikakati kutoa watu wakiwa katika hali safi na salama. Nikuoneshe tena pia kule kuna kikosi kingine kinajipanga, unaweza kanifuata. Kikosi kingine hicho hapo, kikosi kazi kinapanga mikakati ambayo itakuwa ni sahihi kabisa, ambayo itakuwa ni endelevu katika zoezi hili la uokoaji. Jeshi la magereza lipo, jeshi la zimamoto lipo, jeshi la wananchi lipo, majeshi yote ya uokoaji yapo hapa ninavyozungumza na wewe. Mimi Mwamba Kachilo on this one, ni jeshi la mtu mmoja, nipo hapa kukuonesha yote yanayojiri hapa. Unaona vikosi vinazidi kuingia ndani. Nikiripoti moja kwa moja kutoka Kariakoo, naendelea kukuonesha pia hali halisi ya kinachoendelea hapa. Unaweza kuona kwa kina mipango inayotumika hapa na mikakati inayotumika hapa ni mikakati ambayo ni smart na tanashati. Naomba nikukumbushe tu, epuka taarifa tofauti potofu ambazo unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii kabisa. Unaweza kuona tena njia nyingine hii hapa kwa ajili ya waokoaji kuingia kule kuwaokoa ndugu zetu. Nipo hapa kukupa updates sahihi muda wote. Nimekwambia nimeweka kambi hapa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, nitaendelea kuwepo hapa. Mimi naitwa Mtu Imara na lazima nikuoneshe uimara wangu. Unaweza kuona kule vikosi vya uokoaji vile kule, wanajeshi wapo hapa. Kila aina la jeshi lipo hapa ninavyozungumza na wewe. Unaona mitambo, kila mtambo ipo hapo. Unaweza kuona ambulance zipo, manesi wapo, madaktari wapo.